Kipenzi chetu Alhabibu Doktori Mufti wa sasa.
Doktor Sheikh Abubakar Zuberi
Tumeandika tangu alipokaimu mpaka alipopewa ule umufti kamili tarehe 10 mwezi wa 9 ile, Na anaendelea.
Umufti mpaka anaendelea.
Lakini hao ni makatibu wa taifa waliopita kipindi chao mpaka sasa hivi tunaye Alhaji Jabir Nuhu Jabir Mruma, na hawa ni viongozi wa mkoa wa baraza kuu mkoa ambao walishapita kuanzia mwaka 68 mpaka 78.
Mruma. Mashekhe 78.
Kwa hiyo hii historia hii, kumbukumbu hizi zimeanzia mwaka 68. Tulikuwa na Sheikh Bilai alianzia mwaka 68 mpaka 78.
Suleiman.
Tulikuwa na Sheikh Abdalla Mini Haji alianzia 78 mpaka 85. Tulikuwa na Sheikh Musa Mwijanga,
Mnamfahamu Sheikh Musa Mwinjangi
unamfahamu Huyu alikaimu kipindi cha miaka miwili wakati Sheikh Miniaji anaumwa.
Anaumwa.
Baada ya Sheikh Miniaji kufariki akaingia Sheikh Shaban Rashid maarufu, sasa hivi ni mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa.
Shida.
Pia alishika usheikh 87 mpaka 2020.
20,000.
Mwisho ameingia Sheikh tuliye naye sasa hivi, Sheikh Mlewa Shaban 20 anaendelea.
Sheikh Mlewa Shaabani ambaye tunaye.
Kwa hiyo kuna makatibu pia waliopita tangu mwaka 68 nao tumewaweka hapa na wenye viti wa halmashauri mpaka. Kwa hiyo hili la rasmi tumeliita jiwe la kumbukumbu.
La kumbukumbu.
Jiwe la kumbukumbu, alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Kwa hiyo nasema lazima tuwe na vitu kama hivi.
Alhamdulillah. Yeah.
Na hili tumejenga jiwe la kudumu.
Sema
Kudumu.
na kweli
Ni jiwe la bendera lakini jiwe la kumbukumbu.
la kudumu BAKWATA, yani
Kwa hiyo ikiongezeka tutakuwa tunaongeza kidogo kadri.
kadiri itakavyo kuwa. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kwa hiyo na tunaweza tukakaribia kwenye jengo letu pia tukaliona kidogo.
Mwenyezi No, alhamdulillah.
Hapa wakati tunazindua tulizuiliwa na kadhi hapa. Kadhi wetu akatuzuia akasema hapana, tunazindua tukimaliza, baada ya kuzindua tuombe dua. Tuombee dua ya nguvu, ikapigwa kwa 11
Kabisa, kuombea wazee
Kweli kweli,
kuombea madua.
waliotangulia.
Alhamdulillah.
alhamdulillah.
Kadhi unajua ana fujo huyu, lakini fujo nzuri.
Sasa hao si watu wa kitwarika.
Kabisa.
Shekhe, mashekhe wa Tamta Shamsia
Kabisa.
Naam. Naam.
Na
Huku tunazo ofisi mbalimbali.
na hadhi mkoa.
Hapa ni ofisi ya kadhi wetu. Hizi ni ofisi ya idara ya dawa. Hapa ni masijala. Unajua ofisi ya mkoa ni ofisi kubwa, huwezi kukosa masijala, haiwezekani.
Kubwa sana, mafari hayawezi kukaa kwa katibu yote, kwa shekhe wa mkoa, kwa mwenyekiti, kwa lazima yawepo.
Na kuna mengine, yes, kuna mahali pa kuhifadhi. Kuna mengine pia yameshakwisha, lazima tuhifadhi hapa kabla ya kuangamizwa.
Kwa ajili ya kumbukumbu.
Hapa tuna ofisi mbili, ya Moshi mjini na Moshi vijijini, nao wako hapa.
Mashallah, kwa mmeweka hapa maskini, alhamdulillah.
Na huyo hapa ni katibu wa Moshi vijijini.
Ndio
Kwetu ni senior, sisi wote tumemkuta.
mmemkuta.
Kwa hiyo anatufundisha kazi kidogo, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Haya, tuna kuja huku tuna hii ni mlango wa kutoka na ule pia ni mlango wa kutoka.
Kutoka kwa maana
Huku unakwenda upande wa nyuma, upande wa shule Kilimanjaro Mahadi, na huku unatoka kwenda mbele pia.
ambako ndo siku zote tulikuwa tunaingilia hapo hapo, tunaingilia hapo shekhe wa
Tulikuwa tumezoea huko. Alafu pale ndio hivyo ni mswala pale tunapata ibada zetu, kwa sababu ni ofisi ya Kiislamu, huwezi kukosa mahali pa kusalia.
Kwa hiyo mna kijimswala hapa,
Hapa tuna mswala
mashallah.
mswala kadogo hapo, mashallah, upande wa kina mama na upande wa kina baba, alhamdulillah.
Upande wa kina jambo kubwa
Kule ni msalani,
kupata udhu
kupata udhu, tuna vyoo vya kutosha vizuri vya kisasa. Lakini huku tuna hizi ofisi za kiutawala ambazo ni mkoani sasa.
la kimkoa.
Japo kule yuko kadhi ni wa mkoa, lakini tunajua tu ofisi ni ule tofauti tu ya vyumba. Hapa tunayo ofisi ya katibu wa mkoa, na upande huu tuna ofisi ya shehe wa mkoa na mhasibu wetu anakaa hapa.
Shekhe wa
Basi na tunaendelea tu kutengeneza ofisi zingine kwa ajili ya idara mbalimbali. Kwa hiyo hatujaishia hapo, bado tunaendelea. Ofisi za baraza zinahitajika nyingi kwa sababu vitengo ni vingi.
Ni vingi na
Kuna jumuiya kama vile jumuiya ya vijana, kuna JUAKITA, lakini kuna hizi idara ndogo ndogo ambazo zinaanzishwa pia kwenye mikoa za kufanya shughuli ziwe nyepesi, ile kusaidiana.
JUAKITA.
Na sifa ya kiongozi bora ni yule anayedelegate power kwa wenzake.
Power kwa wenzake.
Unakuta katibu ameng'ang'ania kila kitu anakifanya mwenyewe, ndio maana mambo hayaendi. Lakini ukigawa madaraka yale ukampa huyu, ukampa yeye, hata kama shughuli ya kwako, lakini ukampa huyu huyu, baadaye ukija kufanya ile mkusanyiko wa yale mambo unakuta yote yamekuwa mepesi na yamefanywa kwa wakati.
Hayaendi kweli.
Mfano kama tunavyofanya shughuli za maulidi, mara nyingi maulidi ndio tunagawana kazi, watu wanagawana kazi nyingi, lakini mwisho wakimaliza shughuli zina lakini maulidi yana.
Na pale pale wanapotea, wapati tena, na wewe uwatafuti tena.
Kwa hiyo bwana, sisi tumefikia hapo na sisi tunashukuru sana kwa wewe kututembelea.
Hiyo kidogo kweli.
Ukija Kilimanjaro kiongozi kama wewe alafu ukaacha kupita hapa haitapendeza. Kwa hiyo kabla sijamaliza, kabla hujasema chochote, tumkaribishe kadhi wetu na aseme kidogo, yuko katibu wake na huyu katibu wetu wa Moshi Vijijini Elias Mwita ni kaka yetu senior kwetu kama nilivyokuambia, tunapata miongozo mingi kutoka kwake.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia nishukuru kwa ujio wa mratibu wa ofisi ya Mufti Dodoma, makao makuu Dodoma, Sheikh Swed Twalibu Swed. Ni mtu ambaye tunamfahamu ni maarufu na ni mpambanaji, lakini ni mwenyekiti wa Umati Taifa Tanzania kama sijakosea. Kwa hiyo tunafurahi kuja kwako na kututembelea kwa sababu ni kuonyesha mapenzi miongoni mwetu kama viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, lakini kuonyesha namna gani tunavyomwenzi mufti wetu wa Tanzania, namna ambavyo anavyotaka viongozi tuwe pamoja, tushirikiane. Lakini ndani ya kutembeleana kama hivi tunajifunza mengi. Wewe umejifunza mengi kupitia kwetu Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Kilimanjaro, lakini na sisi pia tunajifunza kutoka kwako, kwa sababu wewe ni kiongozi wa kitaifa. Yale mazuri ambayo umeyaona hapa, mimi na imani inshallah utakuwa ni mjumbe kwetu kwa ajili ya kuyapeleka sehemu nyingine, kama sehemu ya kukuza na kuhamasisha wengine waweze kufanya mambo mazuri kama haya kwa ajili ya kulifanya baraza linaenda kisasa. Ndio kujitambua na kubadilika kwenyewe. Kwa hiyo na kuacha mazoea. Kwa hiyo nikushukuru sana na karibu sana katika mkoa wa Kilimanjaro. Tunaye katibu mpambanaji. Kwa kweli ni mpambanaji, na hizi harakati unazoziona kwa kweli ameweza kusimamia vizuri, na sisi pia tunafaharika kama baraza kupitia yeye. Tunamshukuru na tunamwombea Mungu, na shehe yetu Sheikh Mlewa pia tunamwombea Mungu ampe afya na nguvu, na kadhalika mufti wetu wa Tanzania pia tunamwombea afya, Mwenyezi Mungu amdumishe katika kutusimamia na kutuendeleza Waislamu wa Tanzania. Kwa hiyo nishukuru sana.
Katibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili ambalo lililotujumuisha hapa kwa pumzi yake na mapenzi yake ambayo ametupa mpaka muda huu. Tunamshukuru mgeni wetu kufika kwake. Tuna imani ya kwamba hili ambalo alilolifanya basi tumepata wa kutusemea na sisi katika yale yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo nimuombe Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri mgeni wetu, amfikishe salama, amrejeshe katika shughuli zake za kijamii na yale ambayo anayoyafanya. Ndugu mgeni wetu, sisi kubwa mno ambalo lilioko mbele yetu ni kukushukuru kwa kutambua thamani ya baraza na kuja kutuona na kujumuika nasi katika yale mema ambayo yaliyofanyika, kutupongeza. Basi tukuombee dua, Mwenyezi Mungu akupe mwelekeo huo huo na kujalia ufanye mazuri katika baraza ambayo na sisi tutajifunza kutoka kwako. Allah atuwafikishe katika yote ya kheri. Wa hadha salam.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh mgeni wetu, mimi sina mengi ya kusema kwa sababu wenzangu wamesema, lakini nirudie maneno mawili tu mazito ambayo yatakuwa ndio ujumbe wetu. Kwanza tunamwombea Mungu sana katibu wetu wa mkoa kwa sababu ametuweka pamoja, tunafanya kazi pamoja kwa kuheshimiana, na amekuwa ni mwanamageuzi tangu ameingia mpaka sasa kwenye baraza mkoa wa Kilimanjaro. Maana yake ile kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti, jitambue, badilika, acha mazoea, Sasa sisi Kilimanjaro chini ya huyu comrade tumejitambua, tumebadilika, tumeacha mazoea, tunafanya maendeleo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibu bwana, tunaomba maneno mawili matatu kutoka kwako sasa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mheshimiwa Kadhi wa Mkoa, Mheshimiwa Katibu wa Mkoa na Katibu wa Wilaya. Kwanza nitangulize uongozi mzima chini ya Shekhe wa Mkoa, Shekhe Shabani, Shekhe Mlewa Shabani. Sema kweli, baada ya shekhe kuingia hapa, imefanyika juhudi kubwa sana, juhudi kubwa sana. Katibu wa mkoa kazi anayoifanya ni juhudi kubwa sana. Manake ukitaka kujua matokeo ya watu wanaofanya kazi huhitaji kuwauliza mnafanya nini, wewe unaangalia matokeo ya kazi. Yaani siku zote ni hivyo. Mazingira kama haya, mimi sio mgeni Kilimanjaro na sio mgeni Moshi, ushaona. Mimi napafahamu vizuri sana toka enzi hizo za kina Sheikh Mwijanga, na toka enzi za Sheikh Rashidi Malia, Sheikh Shaabani Rashidi na Sheikh Ramadhani Salum. Sisi tuko ndani ya baraza wakati huo na enzi hizo za Mufti Hemed bin Juma bin Hemedi, nimemwona mweka pale, alhamdulillah, si tayari tushaanza kutumikia baraza. Kaja Sheikh Isa Shaabani Simba, mimi nilikuwa naibu katibu mkuu BAKWATA Taifa kabla sijapelekwa mkoani, lakini amekuja Daktari Abubakar Zuberi, sasa niko ofisini kwake na mimi ndo ninayeandaa ofisi ya kitaifa ya Mufti itakayokuwa Dodoma, na mimi pia niko katika secretariat ya Baraza la Ulama Taifa, ambao kipindi cha mwezi mmoja miwili hivi toka nimeambiwa niwe hivyo. Tunafahamu mazingira yalivyo. Baraza linafanya kazi katika mazingira magumu sana. Tunazo mali ambazo ziko mikononi mwa watu, namna ya kuzirudisha ni vita kuu. Kama sio vita kuu ya pili, basi ni vita kuu ya kwanza ya dunia. Kwa sababu mtu unamnyang'anya kitu ambacho alishaamini kwamba ni cha kwake. Na Mufti kazi aliyosema kwamba tupambane, nina uhakika Mufti akifika hapa kwa jinsi alivyo katika umri huu na katika uhai huu na kazi alizofanya ameingia kwenye nafasi ya Mufti, sidhani kama alidhani anaweza kupatikana mabadiliko kama haya. Kwa hiyo jambo hili ni kwamba mmemvisha nguo Mufti. Mufti mmempa nafasi kubwa ya kutembea na kujidai. Leo hapo unapomkaribisha mgeni yoyote, au wa kitaifa au wa kimataifa, anajua nimeingia ofisini. Anajua kabisa hapa niko ofisini, kuliko yale mabanda hata tunashindwa kuyapaka rangi. Sisemi, lakini tuna sehemu nyingi ambazo unaweza ukajiuliza tu tumekuja ofisini au tumekuja kwenye kibanda cha kuku. Kwa hiyo niwapongeze sana Sheikh wa mkoa, katibu wa mkoa, mwenyekiti wa halmashauri, wajumbe wote, kadhi wa mkoa, pamoja na wote mlioshiriki baraza la mashehe la mkoa, halmashauri ya mkoa, jinsi mlivyosimamia kazi hii. Sema kweli hii ni tija, tija ambayo inatokana na nguvu yenu ya kazi. Mufti kwa sasa anachokiangalia ni maelekezo yake yepi ambayo yanatekelezwa, kwa sababu ametoa maelekezo mengi. Ameelekeza Darul Maarif, kujitambua ni pamoja na ofisi. Ameelekeza mambo ya MDF, ameelekeza maswala ya BAKWATA Online Academy. Nimeona juzi hapo unakabidhiwa zawadi na cheti kwa kazi kubwa ambazo mnazozifanya, si jambo la kawaida. Maana Mufti ameelekeza mambo mengi. Sasa katika yale aliyoelekeza leo hii tunakuja hapa tunakuta bendera, tunakuta hali hii, watu wanakuja kupiga picha, wanajidai. Sababu sisi tulivyoiona tukasema alhamdulillah, alhamdulillah. Kwa hiyo taarifa nitampelekea Mheshimiwa Mufti Na bila shaka mjiandae kwa ziara yake, lazima aje awatie nguvu, mfanye haya na mengine. Nafahamu yapo yaliyoko mawilayani tunayafahamu, yako mezani kwetu tunayajua, yapo ya kiutendaji, yapo yanayohusu baraza la ulama, lakini hayo yote kwa njia hii safari ipo. Safari ipo na mtasafiri salama na Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Kwa hiyo tumuombee shekhe wetu wa mkoa, Mwenyezi Mungu amrudishe salama katika afya yake njema, tuendelee kufanya naye kazi jinsi alivyo, kwa sababu yule mnajua wale ni triangle. Mufti ana mafiga yake matatu. Wawili sitowataja, lakini mmoja wapo ni Shekhe Mlewa. Shekhe Mlewa huko alipo, Mufti ana mapungufu makubwa sana juu ya kutompata Shekhe Mlewa katika shughuli ambazo zilikuwa zinafanyika wakati yeye hayupo. Kwa hiyo tutampelekea salamu Mheshimiwa Mufti kwa kazi mlizozifanya na zingine tuendelee kuzifanya. Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri, atuondolee kila la shari, na hii itakuwa ni mfano kwa watu wengine. Katibu, mlichokifanya ni mfano kwa watu wengine. Kama mtu alikuwa anafikiri ni kukaa tu, unakabidhiwa jengo, unarithi jengo, unarithi eneo, alafu uliendeleze, alafu inakuwaje sasa baadaye? Nini tutakachojifunza kutoka kwako? Lakini kwa sasa kupitia nyinyi kuna watu tumejifunza sana tu. Bado kuna watu wana madaraka, wana fedha, wanashindwa kufanya kazi hii. Matokeo yake sasa fedha zinatumika kwenye mambo mengine tofauti. Kufanya kazi kama hii sio hela ndogo ambayo mngegawana kila mtu akamaliza shida zake. Tuna majanga mengi tu majumbani, tunasomesha, tuna shida zetu, kuna watu wanahitaji tu na magari ya kutembelea, lakini unaona hapana, hii mali walioileta wao pia walikuwa na tamana hayo, lakini hawakuyafanya, wakaacha mali hii. Na sisi tuweke kitu kingine ambacho mtu ukitoka au mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unajua nina kitu nimejiwekea. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atuondolee kila la shari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, binafsi kwa niaba ya ofisi yetu nitoe shukurani za dhati sana kwako, kwanza kwa kututembelea. Na imani mikoa iko mingi, lakini ukaona ufike katika mkoa wetu wa Kilimanjaro kwa lengo la kutusalimia ili kutujulia hali na maendeleo ambayo ulioyaona. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu na wewe kwa majukumu uliokuwa nayo, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi pamoja na Baraza la Ulama na Halmashauri Kuu ya Taifa kwa ajili ya kutimiza majukumu yake ya kuwalea na kuendeleza Waislamu chini ya Samatu Mufti Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali. Kwa hiyo tunakushukuru sana, na mimi na imani kwa haya ambayo ulioyaona utakuwa ni balozi wetu kwa kutuelezea kwenye mikoa mingine. Lengo na dhamira tushindane kwenye kheri. Na Mwenyezi Mungu anasema wafalul khaira la'allakum tuflihun. Fanyeni kheri, kwenye fanya kheri mtafaulu. Kwa hiyo na imani inshallah kwa hili tulifanya, tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tufaulu na baraza letu lote kwa ujumla liweze kufaulu kwa yale makusudio ambayo Mufti anayokusudia. Kwa hiyo tunakushukuru sana na tunakutakia safari njema pale utakapoondoka katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Huyu bwana ni katibu wa kadhi, anaitwa Isa Juma Isa. Kwa hiyo alikuwa hujamfahamu, ni katibu wa kadhi. Kwa hiyo tuko naye hapa wa mkoa wa Kilimanjaro.
Kadhi wa mkoa muhimu sana, teule wa mufti huyu, kwa sio mtu wa kuchezea.
Kwa hiyo tuna kabisa bana. Kabisa bana. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa niaba ya katibu kwa kututembelea Sheikh Said.
Namdai.
Naam.
Namdai.
Unamdai nini?
Ile namdai, ngoja hii ni isiingie. Ndugu yangu namdai kunialika kila siku nyumbani kwake, hataki kunialika.
Basi inshallah.
Kwa hivyo kila siku nitashtaki. Inawezekana mimi nimemwambia anialike.
Basi
Sili sana, nakula kidogo, tena nakula hata.